Ila ni vile tu harakati za kumbana zimemzidi. Sio kwamba hawezi kutafuta.
Yeah.
Yule binadamu. Mume wangu, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Lipi hilo?
Kama tunagombana basi sawa. Mimi nilikuwa na shida ya hela. Shida yangu ilikuwa 150,000 tu, niende nikanunue dressing table. Kuna rafiki yangu ana shughuli, kwa nataka niende nikamtunze.
Hivi mwanamke una akili kweli? Mimi nilijua tunakaa hapo tunaniambia jambo la maana, kumbe unanita hapa kuniambia puzi puzi. Hilo si jambo la kipuzi kabisa hilo.
Nataka nikampelekee rafiki yangu. Unajua kwenye shughuli yangu yeye ndio mtu ambaye ananiletea kabati. Sasa hivi yeye ana shughuli. Kwa hiyo mimi nikaona sina kikubwa lakini chichi kidogo tu niende nikampelekee dressing table. Naweza nikamsaidia hata na yeye.
Sikia waambie, wanawake wenzako sasa hivi wanawaza biashara, miundombinu na maendeleo kwenye familia yao. Lakini mwanamke wangu wewe unawaza shughuli tu kukicha, tukilala tukiamka shughuli, tukilala tukiamka shughuli. Wewe utaendelea lini wewe?
Tangia unioe. Hii ndo kwanza shughuli ya kwanza. Nimekuomba tu hela dressing table tu 150,000. Umesahau wakati mimi unanioa tulipata karibia 500,000. Tulitumia nani na nani?
Sikia waambie kitu kimoja mwanamke. Alafu nachokuambia unielewe. Unielewe ni kwamba mimi siwezi kufanya vitu vya kipuzi. Alafu kama hiyo shughuli ya mashoga zako, marafiki zako kuleta vitu, ya kwa alishapita, sisi tuongelea kwetu sasa hivi. Acha niwahi kazini mtu wangu.
Ah, Mungu usinifanyie. Kwa hiyo ndo unaondoka kweli? Ah, jamani. Ah.
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Fresh kama bahati leo napita tu mtaa na kuona.
Sawa, niambie.
Kilio changu kile kile. Mimi nakupenda.
Hivi hujawahi kukata tamaa tu?
Na bwana, sema hivyo. Mimi nakupenda. Tena nakupenda kutoka kwenye moyo wangu. Nifanye nini ili ujue kama nakupenda? Au nipige magoti, nilie ndio ujue kama nakupenda? Kila hatua mimi nashindwa hata kulala. Sipati usingizi kwa ajili yako. Au nilie au nipige magoti labda ndio ujue kama huyu mtu anakupenda kiasi gani. Mimi nakwambia nyumbani silali. Yaani kila siku mimi nakuota wewe tu. Kwa mfano hivi tumekutana mimi na wewe. Yaani nahisi moyo wangu unalipuka. Hata kama naendesha pikipiki, yaani nahisi kama inapaa. Yaani sometimes sijielewi kabisa. Sielewi, yaani vitu vya ajabu ajabu vinatokea. Acha nikwambie nakupenda.
Kwa hiyo mimi sijaelewa kitu kimoja. Kwa hiyo ukiniona mimi unaona kama vile moyo wako unahama.
Moyo unalipuka. Yaani hata sielewi yani vipi. Kwani una nini wewe?
Sasa kwa hiyo wewe unashindwaje kulala kwa sababu ya mwanamke?
Sio siri yani. Kwa jinsi ninavyokupenda hata usingizi nakosa.
Sikia bwana, hebu acha kunifanya mimi mwanafunzi wa darasa la 7. Hayo maneno anaambiwaga wanafunzi la 7, la 6, la 5 ndo anaambiwa maneno hayo. Mimi mtu mzima, si unaelewa? Sasa basi, msimamo wangu utabaki kuwa ule ule. Sikuhitaji.
Kwani unanionaje?
Yaani nakuona kama ninamuona kakaangu ambaye nilozaliwa naye tumbo moja.
Elewa mtu akikwambia, natambua hisia ya mtu. Mimi nina shida, nakupenda na nakwambia hisia yangu yote kutoka moyoni. Naomba nielewe basi, wewe mtu mzima. Au kwa sababu mzuri sana, au kwa sababu mimi nakupenda sana ndio maana unaamua kuninyanyasa kiasi hiki.
Nitaka Kwa hiyo hizo ndo swaga za kutongozea. Hapo ndo umemaliza, ni hapo ndo umefunga ukurasa yani.
Sijamaliza mpaka nipate ndio utakuwa hapo kidogo nimemaliza. Au nipende.
Sasa kwa swaga hizo mimi naweza nikakukubali kweli? Bwana wewe sikia nikwambie, tusikaushane mate. Mimi sikuhitaji. Sawa? Sikutaki.
Sasa sikia basi.
Usinisumbue.
Msikia? Nani? Oh. Mama la mama. Karibu.
Asante.
Niambie mambo vipi?
Safi. Asante. Tunapita pita.
Haya, niambie.
Nina shughuli ya rafiki yangu. Na hiyo shughuli ni wiki inayokuja. Lakini sasa nimefeli sehemu moja. Maana nilimwambia nitampelekea dressing table. Ila sasa mpaka leo Bado ipo kwa fundi na ananidai 30,000. Kwa mimi shida yangu kubwa ni uniazime 30,000 tu.
Oh. Sasa 30,000 tu. Sasa ndo shida kubwa sana 30,000.
Ni shida kubwa kama upo nayo, lakini kama unayo ni shida ndogo.
Sawa mpenzi wangu, ila shida tatizo lako wewe bibi. Kila nikikwambia mimi shida yangu njoo, hata kuja kwangu hutaki. Lakini unaona sasa siku zote ukiona ukishindwa kumsaidia mtu na yeye unapata na shida, nataka kusaidia. Nataka tusiishi hivyo. Sikia, mimi nakupenda sana. Nasikia basi. Unajua mambo kama haya huwezi kuongelea nje. Twende ndani. Twende. Twende ndani tuongelee mambo. Unakuja na mambo muhimu kabisa na jambo lazima.
Nani tena?
Unajua jambo la shughuli. Eh. Twende tuongelee ndani. Mimi nakuelewa sana, lakini njoo tuongee kwa kusema. Sijali bwana, twende. Sasa mpenzi wangu, hapa si ndo umefika mtaa kwenu?
Hapa nashukuru kwa kunifikisha salama. Nyumbani ni hapo. Tayari nishafika. Kwa hapa nashukuru.
Sasa baby, kwa jinsi ulivyokuwa mzuri hivi, na maana mumeo anashinda hata kuachia hela ndogo ndogo. Kweli anakupenda?
Yaani ipo hivi. Mume wangu anaweza kutafuta. Ila ni vile tu harakati za kumbana zimemzidi. Sio kwamba hawezi kutafuta.
Yeah.
Yule binadamu.
Sasa yani kwa jinsi mahaba ulionipa wewe leo, kiukweli mimi nimekupenda kweli kutoka moyoni. Yaani kama nyuki asali nachonga mzinga. Sijui mtoto wa Kimakonde, sijui mtoto wa Kitanga wewe. Nimekufa nimeoza.
Lakini mimi sijakupenda na sijakukubalia kwa sababu nakupenda.
Umesikia? Ah.
Ila nilikuja tu kwa sababu nilikuwa nina shida. Na shida yangu imeisha. Mimi na yeye ndo tunamalizana hapa. Yaani hapa tuliposimama ndo tunapomalizana.
Hapa. Sababu nakupenda.
Usitegemee.
Kweli.
Usitegemee hilo tena.
Mimi nakupa nafasi muda wowote, saa yoyote. Namba zangu kama hizo ninazokupatia. Umeona? Kama utajisikia una shida yoyote, mimi niko nakupa open, njoo kwangu.
Eti sidhani kama nitaendelea kuwa na shida hizo.
Nipigie simu njoo. Sawa baby. Kweli.
Ndugu yangu Lucho, Waswahili wanasema udugu ni kufaana sio kufanana. Na kama unavyojua mimi ni ndugu yako na wewe ni ndugu yangu, lakini hatufanani. Wewe una ndevu, mimi sina. Lakini kwenye changamoto zinapokukuta wewe ni sawa na zimenikuta mimi.
Unamaanisha nini kusema hivyo ndugu yangu?
Wewe Lucho una changamoto ambazo huwezi ukazijua binafsi yako, ambazo sisi watu wa nje tunaziona, wewe mtu uliyeko ndani huwezi ukaziona. Na changamoto yenyewe kubwa kwako wewe ni ndoa. Ndoa yako ina changamoto na usipokaa makini ile inakushinda.
Ndoa yangu na matatizo. Mbona ndoa yangu iko sawa kabisa. Tayari nimetoka nyumbani, hakuna mgogoro wote, hakuna mzozo wote, wala hakuna conflict ya aina yoyote ile. Nyumbani tuko sawa kabisa, nyumbani kuko fresh kabisa. Alafu unaposema mgogoro sijakuelewa kwa sababu mimi mke wangu tunapendana sana. Sasa mgogoro kivipi yani? Yaani kwamba mgogoro unaona wewe mtu wa nje, mimi ndani siuoni kweli?
Naona kama unielewi. Ngoja niache hii, ngoja niache kupinda pinda. Bwana, mke wako kwa sasa hivi anatoka na mchafuka. Hilo nakuficha, nimeona kwa macho yangu mawili. Na yule mke wako kwa mimi ninavyoona, wewe na yeye hamuendani. Sababu machaka ambayo ameanza kupita saizi yanakuzidi kwa ujentlemani, yanakuzidi kwa hela, yanakuzidi kwa kila kitu. Usipokaa makini yule mke unamkosa, ataolewa mara ya pili na wanaume wengine.
Oh, kumbe.
Ila kusema namchepuka mimi sijawahi kushuhudia hicho kitu, wala sijawahi kuona hicho kitu. Mimi nadhani ni maneno ya kinafiki na maneno ya kizabiki tu ambayo wewe unayo. Ujue ndoa yangu kuna watu wengi sana wanaonea wivu kwa ndoa yangu. So kuna watu wengi sana wanatamani kuivunja ndoa yangu, wanatamani kuingilia ndoa yangu. Mimi nadhani ungetafuta hivi kitu kingine cha kuniletea kwenye ndoa yangu ili kuivunja, ila sio hichi. Naomba jipange kwenye hilo. Ndoa yangu huwezi kuivunja kirahisi. Mke wangu ananipenda sana, mimi nampenda sana. Na hakuna mgogoro wote kwenye ndoa yangu.
Kwa mimi nimekuletea maneno kuhusu ndoa yako, unaanza kunikashifu. Maneno yangu saizi yanatoka nje ya ndoa. Kwamba mimi nataka nikuchonganishe wewe na mke wako.
Ingekuwa busara zaidi ungeongelea maneno mengine kabisa tofauti na kuvunja ndoa yangu mimi. Ila kama umejipanga, kama umejiandaa na kama umejikoki kuja kuvunja ndoa kwa unafiki huo, hapana, umeshindwa. Mke wangu unajua mimi jinsi ninavyonipenda. Mimi nalala naye, naamka naye, nakula naye, nashiba naye. Ananipenda sana.
Wewe kiufupi umelogwa, umekuwa lizezeta, yani kila mke wako anachofanya uoni. Utakuja kuletea wanaume ndani, pumbavu wewe.
Mume wangu. Sasa unavyoniangalia kiukali kama hivyo, hata neno lenyewe linatoka kweli.
Ongea, nakusikia.
Nilikuwa naomba ruksa kesho nataka niende kwenye shughuli.
Umesema?
Nilikuwa naomba ruksa kesho nataka niende kwenye shughuli pale kwa rafiki yangu.
Mwanamke, hivi lini tutakaa chini tukaongea jambo la kueleweka na lenye maana? Eh? Hebu niambie kwanza.
Sasa yaani mimi naenda mara moja tu. Naenda mchana tu pale, naenda kwa mama Mtumu pale tu, naenda kwenye shughuli yake mchana. Basi narudi.
Upuzi wako uone? Yaani wewe bila kukaa kuwaza maisha yetu, kuwaza future yetu, kuwaza miundombinu yetu, kuwaza mazingira yetu yanaendaje, wewe unakaa unawaza ushenzi, unawaza upuzi, unawaza mambo ya kijinga jinga, eti tuna kwenye ngoma, tuna kwenye shughuli. Huo ni ujinga, tena upuzi ambao ukisiri haupo kabisa. Sikia mwambie mwanamke. Mimi nimekaa nyumbani leo ili tukae tu enjoy tu relax. Sijakaa nyumbani kwa ajili ya kutoa nongwa. Wewe unataka kunitoa nongwa. Sasa sipo tayari kutolewa nongwa. Unasikia? Hapa ukiona mwenye wangu wako na shughuli, hakikisha unabeba kila kitu chako uondoke nacho. Sitaki kuona tena hapa.
Sasa mbona kama unafika mbali?
Tatizo lako wewe si unanzugurugwa, unielewi wala unisikii ninachokwambia.
Sasa lakini hata hivyo unavyonifanyia hata sio haki. Yaani kutoka tu hapo kwenda mchana unaniwekea vikwazo kama hivi. Maisha gani? Bora tu mimi nisingeolewa. Nikiendelea kukaa kwa mama saizi angekuwa kashanipa ruksa kwenda sehemu yoyote. Unaelewa na janaume basi lipo lipo. Hata alijali kama yeye lilioa watu wakaja kwenye shughuli linawakataza kataza wenzie tu.